Mtazamaji, karibu sana katika kipindi chetu cha Vibration Viwandani. Haya ni mapambano ya viwanda. Katika kipindi hiki cha mapambano ya viwanda, tutakuwa tukikutana na watu mbalimbali ambao wanahusika na sekta tofauti tofauti zinazohusiana na masuala ya viwanda. Na katika masuala ya viwanda, unajua ni mapana sana na yana watu wengi sana, na watu wengine huwa hawaelewi vitu vingi, lakini kwa kupitia kipindi hiki tutapata nafasi ya kupata elimu na kupata fursa ya kujua vitu vingi sana kupitia kwa hao wadau ambao tutakuwa tukiwapata. Na leo moja kwa moja nimeamua kutembelea sekta muhimu sana, sekta ya SIDO. Kuna watu wakisikia habari ya SIDO kila mtu anaelewa jinsi anavyoifahamu, lakini leo sitaki kuisemea, kila mtu atapata majibu yote kuhusu SIDO kupitia hapa ofisini kwao. Na moja kwa moja nimeonana na mtu muhimu sana hapa SIDO, mtu ambaye tuna uhakika kabisa atatupa majibu yote ya SIDO. Nikwambie ni nani? Mimi napenda ajitambulishe yeye mwenyewe. Mtazamaji, karibu sana. Kama nilivyokuambia, surprise ya leo nimekuletea mgeni wangu ambaye nataka umsikie yeye mwenyewe akisema yeye ni nani na anaitwa nani, lakini anapatikana hapa hapa SIDO. Karibu sana mkuu.
Nashukuru sana ndugu mtangazaji. Mimi naitwa McDonald Maganga na ni manager wa SIDO mkoa wa Dar es Salaam, na kama ulivyoona ofisi zetu zinapatikana barabara ya Nyerere, eneo la viwanda Vingunguti. Karibu sana, na nina imani kwamba kupitia kipindi hiki utaweza kujifunza mengi na hata watazamaji wetu pia.
Kabisa. Kwa kuendelea moja kwa moja, labda ni tuanze kwamba watu wengi wanasikia SIDO, mimi pamoja na watazamaji, lakini tunaomba labda utuambie kwamba SIDO ni nini? SIDO ni kitu gani kwanza?
Nashukuru. SIDO ni neno la Kiingereza ambalo linasimamia neno la Small Industries Development Organization, yani shirika la kuhudumia viwanda vidogo. Shirika la kuhudumia viwanda vidogo limeanzishwa kwa sheria namba 28 ya Bunge mwaka 1973. Na shirika hili lilianzishwa mahususi kwa ajili ya kuiondoa Tanzania katika dhana ya kwamba kwa zamani huko tulikuwa wategemezi sana wa bidhaa nyingi ambazo kwenye nchi za magharibi pamoja na Amerika na Asia. Sasa wakati baada ya uhuru, Nyerere alijifunza kwa wenzetu wa India ambao pia walikuwa na shirika, wanalo shirika kama hili, na ikaonekana ni vema zaidi tukawa na chombo hiki ambacho kimsingi kitakuwa kinasimamia kwanza kabisa uanzishwaji wa viwanda vidogo, lakini pia namna gani ya kuweza kuviendeleza, ukizingatia ya kwamba asilimia karibia 95 ya viwanda tulivyo navyo ni viwanda vidogo sana na viwanda vidogo. Kwa hiyo shirika hili lilianzishwa mahususi kwa ajili ya kwanza kabisa kutoa chachu ya namna ya kuanzisha viwanda vidogo, lakini pia kuvisimamia na kuviendeleza ili viweze kutoka hatua moja na vituo maalum vya kutoa mafunzo na katika mikoa yote ya Tanzania bara ambako ofisi zetu zipo kwenye hiyo mikoa. Kwa hiyo mafunzo yanaweza kuwa ni kwenye usindika chakula, inaweza kuwa mafunzo ya kutengeneza sabuni pamoja na vipodozi, inaweza kuwa ni mafunzo ya kutengeneza bidhaa za nguo kama batiki, inaweza kuwa hata mafunzo ya kutengeneza bidhaa mbalimbali kutokana na vinyweleo asilia na hata vifaa vingine vya kihandisi. Kwa baada ya kupata hayo mafunzo, ni dhahiri kwamba yule aliyepata hayo mafunzo au mjasiriamali atahitaji sasa kuanzisha kiwanda kidogo. Kazi yetu kubwa ni kumwandaa, lakini pia kumtembelea pale anapotaka kuanzisha kiwanda kidogo na kumshauri kwamba sasa ukishaanzisha kiwanda kidogo unatakiwa kufanya nini. Tunampa mchoro maalum ambao ndo unatumika kwa ajili ya viwanda vidogo, kwamba kiwanda kidogo kinatakiwa kiwe na umbo hili au inafanana namna hii. Kwa hiyo baada ya mafunzo tunamtembelea mjasiriamali na kumwelekeza kwamba kama una nyumba ambayo tayari imekwisha jengwa au kama unataka kujenga, lazima kiwanda chako kiwe na ramani ifuatayo. Kwa mfano, lazima tuwe na sehemu maalum ya kupokelea bidhaa au rasilimali, lakini baada ya kupokea hivyo bidhaa tuwe na sehemu maalum ya kuchakata. Baada ya uchakataji lazima tuwe na sehemu maalum ya kuweka bidhaa ambayo tayari imekwisha chakatwa, Na lazima tuwe na sehemu maalum ya wao kubadilisha nguo wana kiwanda. Kwa hii ni roughly kwenye eneo la mafunzo. Lakini pia tunatoa mikopo ambayo naweza kusema ni mikopo nafuu yenye lengo la kuwasaidia hawa sasa ambao wanaingia kwenye uwekezaji wa viwanda waweze kuwa na sifa stahili, baadaye wakikua hata mabenki waone kwamba sasa wanafaa kukopeshwa. Kwa tunatoa mikopo kuanzia shilingi 500,000 mpaka shilingi milioni 6.5. Na wale wanaokuwa na kuwa na mahitaji yao ni makubwa kuliko uwezo wetu sasa wa kukopesha, tunakuwa tunaunganisha na taasisi zingine za fedha kama benki. Lakini pia tunatoa huduma za kihandisi, huduma za teknolojia, kwa sababu viwanda vinahitaji teknoloji, lazima tuwaelekeze wajasiriamali wanapata wapi hizo mashine. Lakini hata wakishazipata zile mashine zinahitaji kusimikwa, zinahitaji kuhudumiwa. Inapotokea labda kuna changamoto ya kiufundi, wa watu wetu inabidi watembelee viwanda na kuweza kuwashauri. Tofauti na hilo, bidhaa zinazotengenezwa na wahandisi na viwanda, lazima pia bidhaa zipate masoko. Kwa hiyo katika eneo hili tunawasaidia wajasiriamali bidhaa zao ziweze kukubalika, kwanza kwa mujibu wa taratibu na kanuni na sheria za nchi, kwa maana kwamba lazima zipate alama ya ubora. Kwa hiyo tunawaunganisha wajasiriamali wetu na shirika la viwango Tanzania TBS ili bidhaa zao ziweze kukidhi vigezo na masharti ya nchini, lakini pia katika kuandaa kuwa na uwezo wa kuuza bidhaa zao hata nje ya mipaka. Unanisikia vizuri? Tofauti na hilo, kwenye eneo la masoko pia tunaandaa maonesho kwa ajili ya wajasiriamali. Maonesho haya tumeyagawanya katika maonesho ya kikanda, na kwa sasa hivi tuna maonesho ya kitaifa ambayo mwaka huu tunayafanyia Singida baada ya kufanya ya mwaka jana kule mkoani Simiyu na kufana sana. Na maonyesho haya kwa kanda yetu Dar es Salaam, tuko kwenye kanda ya kusini mashariki ambayo inaunganisha mikoa ya Morogoro, Pwani, Dar es Salaam, tuna mkoa wa Lindi pamoja na Mtwara. Kwa hiyo tunakuwa tunafanya kwa mzunguko. Mwaka jana tulikuwa Mtwara, mwaka huu tutakuwa tuko Morogoro. Tofauti na hilo, tunawasaidia wajasiriamali kwenye swala zima la ufungashaji ambayo ni sehemu ya masoko. Bidhaa lazima ziweze kufungashwa vizuri na kuweza kuwa na mvuto pa machoni kwa mteja ili wateja waweze kupenda hizo bidhaa. Kwa hiyo tuna kituo maalum hapa ambacho kinasaidia wajasiriamali kwenye ufungashaji wa bidhaa, lakini hata pale wanapotaka kununua vifungashio pia tuna duka maalum la kuweza kuuza hizo bidhaa kwa kiwango ambacho kinahitajika kwa mjasiriamali husika. Na eneo lingine ambalo tunatoa huduma ni kuna huduma kuna program maalum inaitwa program ya Kongano. Kwa Kiingereza wanaita cluster program. Program ya Kongano ni program ambayo inasaidia kuweka wajasiriamali wanaotengeneza au kuzalisha bidhaa ambazo zinaelekeana au zinafanana, kuwaweka pamoja. Na kwa nini wawekwe pamoja? Wanaweka pamoja ili kusudi mnapokuwa pamoja mahitaji yenu yanafanana, ni rahisi kuwahudumia. Watu wa huduma wanapata urahisi, lakini na nyinyi huduma mnazohitaji, labda tuseme kwamba raw materials, inakuwa rahisi kuweza kufanya nini? Kuwafikia kiurahisi. Lakini pia ni rahisi kujifunza kati ya mmoja na mtu mwingine. Lakini pia inavutia biashara mtambuka au bidhaa mtambuka. Kwa mfano, chukulia tu mathalan, kama sasa hivi tuna eneo maalum ya kuuza magari pamoja na spare mbalimbali. Kwa ukimwona muuza magari yuko sehemu moja, wako sehemu moja, na wauza spare pia watahitaji kwenda pale. Lakini pia anayetoa huduma ya usafiri, yani mabasi, daladala, zitahitaji kuwa katika eneo hilo. Na sio hilo tu. Mtoa huduma za kifedha kwa mfano M-Pesa, Tigo Pesa, nao watakuwa pale. Lakini mtoa huduma za malazi je? Kwa hiyo inavutia biashara mtambuka kuwa eneo moja. Na kwa kufanya hivi, mamlaka mbalimbali pia zinapata urahisi wa kufanya kazi. Kwa mfano, kama mtakuwa sehemu moja, itakuwa rahisi mtu wa mamlaka ya kodi, yani TRA, kuja kuwahudumia. Lakini halmashauri zitapata wepesi wa kuweza kuangalia kama je, wanaofanya kazi hapa wanazo leseni zinazostahili kuwaweka katika hili eneo. Kwa hiyo ni kwa kufanya hivyo unakuta ni rahisi kuwapa huduma, lakini pia ni serikali pia ni rahisi kuangalia kwamba je, Makusanyo yetu ya kodi yanapatikana katika muda mwafaka kupitia hii huduma wajasiriamali walio katika ile eneo. Kwa hiyo ni huduma ya kongano, na mfano wa gari ni mfano mmojawapo tu. Lakini tuna huduma nyingine au program yetu ya incubation program au program ya kihatamizi. Program ya kihatamizi ni program ambayo inalea mawazo ya kibunifu ambayo baadaye yanabadilika kuwa bidhaa inayokwenda sokoni. Kwa hiyo ukiona huduma kwa mfano ya M-Pesa au huduma kama ya Max Malipo, yalikuwa ni mawazo ambayo mtu alikuwa nayo, lakini akapewa mazingira wezeshi ambayo alitumia vizuri na kulea yale mawazo, na leo hii ni huduma ambayo sio tu imebadilisha namna watu wanavyofanya biashara na kufanya malipo, lakini pia imekuwa ni chachu ya kuchochea uchumi endelevu katika nchi yetu. Kwa hiyo hapa Dar es Salaam na mikoa mingine kama Arusha, Mwanza na Mbeya kuna huduma hii inaitwa huduma ya kihatamizi. Tunatoa huduma ya kihatamizi kwa mtu mwenye mawazo hayo, tunampa chumba maalum kwa muda wa miaka 3 bila kulipia kodi. Na yeye kazi yake inakuwa ni kufikiria namna gani bidhaa yake au hiyo idea yake inavyoweza kubadilika kuwa bidhaa. Na katika kipindi hicho tunakuwa tunatoa huduma za mafunzo kwa huyo mtu husika, lakini pia tunamuunganisha na wadau mbalimbali. Kwa mfano, kuna baadhi ya taasisi za fedha ziko tayari kutoa pesa kwa ajili ya kulea mawazo ya kibunifu, lakini pia tunawaunganisha na vyuo vikuu kwa ajili ya kufanya tafiti mbalimbali. Na sio hicho tu, tayari tunazo program mbalimbali nchini kwa baadhi ya maeneo kutoka kwenye sekta binafsi wanaita mbalimbali. Pale panapotokea mtu na mawazo yake tunakuwa tunasaidiana. Kwa hiyo kwa kifupi ni hayo ni ambayo yanatekelezwa na SIDO, sio Dar es Salaam peke yake, lakini hata kwenye mikoa mingine iliyo Tanzania bara.
Na labda kwa umeongelea kwa kipana kidogo kwamba kuhusu wanapata elimu na wanapata manufaa mengi ambayo umejaribu kuyaongelea, lakini nilikuwa nataka kwanza kuifahamu kwanza, wanapata kwa kulipia au wanapata bure? Lakini pia mafunzo ambayo wanayapata ni mafunzo wanayoyapata kwa ajili ya kusindika au wanapata kupewa mbinu za kibiashara zaidi kuanzia ndani ya nchi mpaka nje ya nchi, au wanapata mafunzo kwa ajili ya kujua namna pia ya kumilikisha, wanaita kumilikisha bidhaa zao, kuzifanya ziwe halali, kuzihalalisha bidhaa zao. Katika hivyo vitu vitatu ni yapi haswa nyie mmebase kwamba mnahakikisha wanayapata au ni yote?
Yaani nikisema mafunzo ya usindikaji, mafunzo ya kutengeneza sabuni na vipodozi, haimaanishi kwamba mjasiriamali anapokuja kwa ajili ya mafunzo anasoma hilo tu. Hapana. Tunafundisha pamoja na mbinu za kibiashara. Tunafundisha pamoja na masoko, namna gani ya kuweza kuingia kwenye soko, lakini namna ya kukabiliana na ushindani. Lakini pia tunawapa fursa mbalimbali ambazo ziko kwenye soko za kwenye kutafuta mitaji mbalimbali, aidha ndani ya SIDO, lakini hata kwa wadau wengine wanaotoa huduma za kifedha. Na tunakwenda kwa upana zaidi, ila mtu ana fursa ya kujifunza taratibu, kwa maana ya kwamba tunafungua milango yetu. Kwa hiyo kuja kujifunza sio kwamba ndio mwisho, kwamba hutakuja tena, hapana. Unapata fursa ya kukutana na mshauri wa kibiashara. Kama una changamoto nakwambia kwenye ile eneo fanya hivi au fanya vile, na kama huduma anayohitaji kwa mdau wetu mwingine, pia tunakuwa tunaunganisha na hawa wadau. Na labda kwa kisehemu ambacho nilikuwa sijakitaja kule mwanzoni ni kwamba tunatoa pia maeneo ya wajasiriamali kufanyia kazi. Kwa Kiswahili kizuri ni mitaa ya viwanda, kama hapa tulipo hapa SIDO Vingunguti ni eneo karibia la eka 15, na hili eneo lina viwanda karibia 60 na zaidi, na wanapanga hapa kwa gharama ambayo ni nafuu ukilinganisha na gharama ya kwenye soko.
Okay.
Kwa hiyo kama kwenye soko wanakodisha mita mraba moja kwa shilingi 8,000 au 9,000, kwetu ni shilingi 4,250. Na lengo letu ni kwamba tunatoa huduma, na hiki kiasi ambacho sisi tunakipata ni kutusaidia kuweza kujiendesha kama taasisi. Ndio.
Labda kitu kingine ambacho kinachanganya watu au kinachanganya wajasiriamali, kulikuwa na SIDO, alafu kuna TFDA, alafu kuna TBS, japokuwa sasa hivi TFDA kidogo iko nje. Kuna utofauti wowote kati ya hizi kazi zenu? Yaani nyinyi kama SIDO mmesha Mtraining yule mjasiriamali, mmempika, ameiva, mmemwonyesha njia za biashara, mmemwelekeza kila kitu mpaka mmeona bidhaa yake sasa iko tayari kwa biashara. Ni kwa nini sasa tena kunakuwa na TBS tena wanapewa nafasi ya kwanza tena kuhakikisha kwamba yani kile mlichokifanya nyie kiko sahihi? Ina maana nyie wenyewe kama SIDO ambao tayari mko chini ya serikali, kwa nini msingeaminika moja kwa moja kwamba mkishampika na mkajihakikisha kwamba huyu ameiva mkampa na cheti, kwa nini asiwe tayari ameshathibitishwa kibiashara? Anakuja tena TBS, anapita, kulikuwa tena na TFDA, anapita, na ukiwachunguza sana kwa undani unaona kama kazi zao ni hizo hizo zinajirudia au kuna utofauti wowote?
Nashukuru kwa swali lako. Hili inaweza kuliweka wazi kwamba ni utengano tu wa kimamlaka. Unajua haya mashirika yetu yanaanzishwa kwa mujibu wa sheria ya Bunge, na ile sheria ambayo inaanzisha taasisi inabainisha kabisa kwamba utafanya shughuli moja, mbili, tatu, na vile vile kuna sera ambayo ni miongozo ya zile shughuli ambazo tunakuwa tunazifanya. Kwa hiyo sisi kama tumepewa jukumu la kutoa mafunzo peke yake, na baada ya pale mtu anapoingia sasa kufanya zile shughuli husika kwa mujibu wa mafunzo ambayo tumeyapata, japo ni kwamba hata haya mafunzo tunayafanya na kwa namna moja au nyingine haya mashirika mengine kama TBS na TFDA tunawashirikisha kwa karibu zaidi, na tunao ushirikiano, yani tuna MOUs na hizi taasisi tayari kwamba hutakwenda kuchukua alama ya ubora kama unaitwa kiwanda kidogo au na chakati na umewekeza sio zaidi ya milioni 75, hutakwenda TBS moja kwa moja. Lengo ni kwamba ile kazi ambayo wanapaswa kuifanya, by the time mjasiriamali ameshapata mafunzo na tunamtambulisha kule TBS au TFDA, amepata taarifa za awali, amepata ujuzi unaostahili. Kwa hiyo TBS, kwa sababu ya ile mandate, ile sheria ambayo imeianzisha na kupewa shughuli zake zile kuu za kufanya ambazo ziko kwenye ile sheria, ni kwamba wao pia serikali imeijengea uwezo kulingana na shughuli zake za kufanya, kwa sababu kama chakula, umetengeneza chakula, lazima chakula kile kipimwe kuangalia kama kinakidhi vigezo vya ubora vinavyotakiwa. Sasa ukija kwetu sisi SIDO hatuna maabara maalum ya kufanya hizo kazi. Hiyo maabara maalum itapatikana wapi? TBS. Au kama inahusu kemikali itapatikana madawa, kama inahusu madawa itapatikana TFDA. Kwa hiyo tunategemeana kwamba kazi yetu sisi ni kuwaandaa na kuwalea baadaye, lakini inapotokea kwenye swala zima la kuweza kuangalia au kutathmini ubora wa ile bidhaa husika, ni lazima taasisi ile ambayo imepewa hiyo mandate ifanye hiyo kazi.
Kwa maelezo hayo nafikiri mtazamaji atakuwa amekuelewa, lakini pia bado kuna maswali ukiachana na TBS, bado pia kuna shida ya nafikiri ni ya SIDO au ni ya serikali kwa ujumla kuweza kuangalia kwamba inaweza ikawapa wajasiriamali unafuu upi, kwa sababu unapopewa masharti kwamba tengeneza kiwanda katika mfumo fulani, mfumo ambao unatakiwa na mjasiriamali, unapomuita mjasiriamali mara nyingi ni wale ambao unakuta wanaanza, unakuta anafika TBS kule na akionyesha kwamba ana vyeti vyote vya kutoka SIDO na kila kitu, lakini bado ule uwezo wa kujenga eneo la kiwanda katika hadhi ambayo inahitajika, unakuta uwezo huo hana. Na kule tayari akiwa hana uwezo, ina maana anasimamishwa sasa kwamba hawezi kupata ule ubora. Nyie kama SIDO sasa, kwa sababu tayari ni mwanafunzi wenu na nyie ndio mmemlea, ndio mtoto wenu, mnakuwa mnachukua nafasi hiyo kumsaidia kwa staili ipi? Kwamba kuna fedha mnamwezesha au kuna uwezekano labda kumuunganisha moja kwa moja akaonekana kwamba huyu bado hajaweza kukidhi hayo mahitaji, au ni njia ipi mnakuwa mnaitumia?
Serikali imeweka utaratibu mzuri sana. Kama wewe ni mjasiriamali mdogo na uwekezaji wako hauzidi milioni 75, kwa miaka 3 ambayo biashara yako inaanza, utakapohitaji alama ya ubora kwa miaka 3 hulipii hata shilingi. Serikali imebeba ile gharama. Kwa hiyo ukianza kiwanda na uwekezaji wako sio zaidi ya milioni 75, Na umepitia SIDO lipo kwa miaka hii mitatu.
300.
Ni kwamba kama we ni mjasiriamali mdogo ambaye umewekeza sio zaidi ya milioni 75, mpango maalum wa serikali ni kwamba kama utapitia SIDO kama utaratibu unavyosema, na SIDO ikakutambulisha TBS kwa barua maalum, utaweza kupata alama ya ubora utakapokuwa umekidhi vigezo vya msingi vya bidhaa yako bila kulipia gharama yoyote kwa muda wa miaka 3. Na serikali inaamini kwamba, au tunaamini ya kwamba, kwa mtu anayeanza bado ni mchanga, ukimpa muda wa miaka 3 kwa ajili ya kuboresha bidhaa yake na kusambaza, atakuwa ameshajenga uwezo unaostahili sasa kuweza kuchukua fursa ya kulipia. Lakini wale ambao wanakwenda TBS bila kupitia SIDO, manake ni kwamba
Unamaanisha kuilipia ile alama au kulipia kodi za kupimia bidhaa yako?
gharama za kupimiwa bidhaa yako pamoja na kupewa alama ya ubora ndiyo hutalipia.
Okay.
Lakini wale ambao wanakuwa wanakwenda wenyewe TBS kwa sababu ya ukubwa wao au kwa sababu ambazo mimi siwezi kuzielewa, wanalazimika kulipa gharama fulani ili wapate alama ya ubora. Na hapa ndo tunasema kwamba sera ambazo zinasaidia watu kuweza kuwekeza kiurahisi nchini, hususan hii kada ya chini ya watu ambao wanainukia, na ukizingatia ya kwamba kama nilivyosema hapo awali kwamba 95% ya viwanda unavyoviona Tanzania ni viwanda vidogo sana, viwanda vya kati. Kwa hiyo ndio maana serikali imeweka huu mpango maalum kwa ajili ya hawa wadogo. Lakini tukirudi kwenye swali ambalo ulikuwa umeulizia hapo awali kwamba wale ambao sasa hawana uwezo wa kujenga viwanda, tunayo program vile vile maalum ambayo kwa kushirikiana na taasisi hizi mbili, TBS pamoja na TFDA, taasisi tatu, tunamnyanyuaje huyu mtu wa chini? Hapa ukija kufanya mafunzo unaondoka na tunakufuatilia ili kuweza kuangalia namna unavyokuwa. Lakini endapo umefikia hatua ya kutengeneza bidhaa ambayo inakwenda sokoni na bado hauna eneo la kufanyia kazi, unaweza kuja hapa kwetu ukaomba kufanya usindikaji kwenye jengo letu, na TBS au TFDA wakaja kukukagua hapa hapa kwetu, na hiyo pia itakuwa ni kwa muda maalum katika muda wa matazamio, kwa sababu umesema kwamba huna eneo la kufanyia uzalishaji. Na tunaamini pia baada ya kipindi fulani, miaka miwili mitatu, utakuwa umepata uwezo wa kuwa na eneo maalum la kufanyia usindikaji au la kufanyia uzalishaji. Kwa hiyo serikali inatambua changamoto ambazo zinaweza kumkumba mtu ambaye anataka kunyanyuka kutoka chini kwenda juu, na namna sahihi ya kuweza kumsaidia huyo mtu aweze kufikia pahala fulani. Kwa hiyo kama huna sehemu ya uzalishaji, tutakupa eneo utafanya uzalishaji kwa muda fulani, na TBS au TFDA watakuja kukagua hapa pa kwetu, na mwisho wa siku utapata alama ya ubora, utaingia sokoni, utauza, na ukifanya vizuri, maana yake ni kwamba utakuwa tayari na uwezo wa kujenga kiwanda kidogo pale panapo stahili. Na ukionyesha umahiri mzuri, kwa maana ya kwamba una soko zuri na kuna vitu ambavyo vinakutatiza kwenye kunyanyuka, ndo pale sasa mfuko wetu wa kuhudumia wajasiriamali wa mkopo unapofanya kazi.
Yes. Mtazamaji, naona unaendelea kunufaika sana. Kiukweli leo umepata majibu mengi kuhusu SIDO na umepata vitu vingi ambavyo hata kama wewe ni mwana viwanda ambao unajifikiria sasa kuja kuanza, umeshapata njia ya kujua wapi pa kuanzia, kwamba ukija SIDO wewe utakuwa ni mtoto ambao utachukuliwa vizuri, utafundishwa mpaka utafikia malengo yako na mpaka utakuwa tajiri, maana malengo yetu yote tunatakiwa tuwe matajiri. Na kitu kingine hapo nataka kumuuliza meneja, maana hii fursa ni ya pekee kwa kweli. Nitaka kuuliza masuala ya vifungashio meneja. Vifungashio vya hapa SIDO, vifungashio kwa ujumla vya vifungashio vya uji, unga wa uji, vifungashio vya waini, vifungashio vya lishe, vitu vingi hapa. Kuna vitu vingi ambavyo mna sijui vya sabuni, vya nini. Wanavipata hapa au wanavipata wapi? Na kama havipatikani hapa, nyie mnawasaidia kwa namna gani kuweza kuvipata? Na gharama pia za vifungashio ziko vipi kulingana na hali ya wajasiriamali kwa jinsi wanapokuwa wanaanza vifungashio, nyie mmewawekea gharama kwa kiasi gani? Ziko rafiki kiasi gani?
Kama nilivyosema kwenye utangulizi wangu hapo awali, tunatambua ya kwamba mafanikio ya bidhaa kwenye soko ni pamoja na namna gani bidhaa imefungashwa. Na tulijua kabisa kwamba kwa kada ambayo tunaihudumia wajasiriamali ilikuwa ni jambo kidogo ambalo ni gumu sana kwa bidhaa kuweza kupenya. Na tukasema namna gani sasa kuweza kuwahudumia wajasiriamali. Na ni kwa nini tusema tuingilie hili swala tu. Wanapokuwa wanakwenda viwandani kununua vifungashio ilikuwa ni vigumu sana wao kuweza kuuziwa. Kwa sababu ukienda mathalan, ukienda Kio Limited watakwambia ununue labda tani 3 au tani 4. Ni kitu ambacho kwa mjasiriamali anayeinukia hawezi kumudu hizo gharama. Lakini kuna baadhi ya vifungashio pia havipatikani nchini, inabidi viagize kutoka nje ya nchi. Tukasema kuna umuhimu sana wa kuweza kuwa na kituo maalum ambacho kitaweza sasa kununua na kuleta ili tumuuzie mjasiriamali kwa kadri ya mahitaji yake. Lakini dhumuni letu ni kwamba kile kiasi ambacho tumekiwekeza kwenye vile vifungashio pia kisipotee, yani huduma yetu ndio iendelee zaidi. Kwa hiyo hata bei unazoziona sio bei za kutengeneza faida, ni bei za kuhakikisha kwamba ile pesa ambayo tumewekeza kwenye vifungashio ile pesa haipotei. Na nikwambie, umeuliza swali moja kwa kuhusu chupa za mvinyo. Chupa za mvinyo zile tumeagiza kutoka nje ya nchi, na ndio maana hata hiyo bei unayosikia tunauzia sio bei ya kuhitaji kumdidimiza mjasiriamali, lakini ni bei itakayomfanya aweze kumudu au kuweza kupata hizo chupa na kuweza kuuza bidhaa zake. Kuhusu upatikanaji, sisi sio watengenezaji wa vifungashio, lakini kupitia Wizara ya Viwanda na Biashara tuliweza kupata mtambo mmoja wa kutengeneza baadhi ya vifungashio. Serikali inatambua changamoto ya vifungashio na kuna mipango ambayo inafanyika nyuma ambayo bado haijawa wazi, lakini pia haitakuwa sehemu sahihi ya kuisemea kwa sababu mimi sio msemaji wa hiyo program. Itakapokuwa tayari, then wataambiwa sasa kwamba serikali imefanya nini tofauti na haya ambayo tunayaongelea kwa ajili ya kusaidia wajasiriamali. Lakini kipengele cha mwisho ambacho pia ni muhimu sana kwenye ufungashaji, kifungashio lazima pia taarifa zipatikane. Kwa hiyo tunawasaidia wajasiriamali kwenye namna ya kutengeneza, wanasema kwamba brand name ambayo kwa Kiswahili kizuri wanasema kwamba chapa ya bidhaa. Tunawasaidia wajasiriamali kuja na chapa nzuri kwa ajili ya bidhaa yake, lakini pia wataalamu wale wa kompyuta kutengeneza, wanaita graphics designers, wanawatengenezea nzuri zaidi, kwa sababu lazima bidhaa itoe taarifa kamili kuhusu mzalishaji, lakini ndani ya bidhaa ile ni vitu gani vimetumika kwa ajili ya kukitengeneza. Kwa hiyo nani ametengeneza, anapatikana wapi, namba zake za simu, ikitokea changamoto au kuna order zinazohitajika lazima wateja wapige simu. Lakini pia bidhaa ile imetengenezwa na vitu gani. Kwa mfano unga, kuna kuwepo na unga wa mahindi, labda unga wa muhogo, kama kuna madini kama calcium, magnesium, yule mtumiaji ajue, kwa sababu kuna watu wengine ambao anaweza kuwa anatumia unga lakini vile vinavyoingizwa ndani vingine hawezi kuvihitaji, anaweza kuwa na allergy navyo, hataki kutumia. Ni vizuri walaji wawe na taarifa hizo rasmi zote.
Asante sana mtazamaji, najua umenufaika sana na umejifunza kwa namna nyingine, lazima utakuwa umepata kitu na imekupa moyo pia. Usikate tamaa kwa wewe ambaye una fikra za kuweza kuwa mfanyabiashara, za kuweza kuwa mwanaviwanda ambaye unafikiria mbali kama jinsi alivyofikiria Rais wetu Magufuli, akaamua kuja kutuletea hii changamoto ya viwanda ambayo tunapambana nao, na imemfanya kila Mtanzania ambaye ana nia ya kuwa mwanafanya biashara au kuwa mwanaviwanda kuweza kuamka sasa na kuweza kujua ni nini anatakiwa afanye. Lakini umepata pia majibu kwamba SIDO ndio sehemu ambayo unaweza ukapata majibu yote. Kwa hiyo kwa wewe usikate tamaa, amka, kimbilia SIDO. Nafikiri SIDO ndio kimbilio la mwanaviwanda na pia ni kimbilio la mjasiriamali. Mimi nafikiri kila kitu kina mwanzo na mwisho wake, na leo ni mwisho wa kipindi hiki ambacho ndio kitakuwa mwanzo pia wa kipindi kingine.
Labda tumuage meneja wetu, na usisahau kwamba ulikuwa na Messi Nkomola, lakini pia ulikuwa na Rasi Konki ambaye ni rasi wetu mkameramani. Meneja, mimi nikuage, labda uage pia watazamaji.
Nashukuru sana kwa fursa hii na ni imani yangu kwamba Watanzania wameelimika vizuri baada ya kusikia mawili matatu kutoka SIDO. Lakini rai yangu ni kwamba tunawakaribisha wote. Kwa yule ambaye amepata habari haijamfikia vizuri, sio vibaya kututembelea sasa rasmi. Tuko tunapatikana barabara ya Nyerere, eneo la viwanda Vingunguti. Karibuni sana.
Mtazamaji, bye.